الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiendelea darasa yetu mausuu ahkam janaiz, mlango au nukta tulionayo ni salatu janaza, namna ya kuswalia jeneza au kuswalia jeneza. Leo tunaondokea ukurasa wa 261 juu kabisa, anasema ba'dul awami yadkhulu al-maqbara kulla khamisin wa yusalli ala kulli man mata qariban min hadha al-yawm, wa ahyanan ba'dhuhum yusalli ala abihi kulla jum'atin, ma ra'yukum fi hadha al-amr? Anasema baadhi ya watu wasiokuwa na maarifa yote katika dini, watu wa kuiga na kufuata kile wanachokiona, kila kinachopita madabba laili wao wanafuata. Al-awam, awam ni watu wanaoendeshwa kwa njia ya matamanio au kwa njia ya kuiga tu pasina kuwa na maarifa. Sasa watu wa aina hiyo huingia katika maeneo ya makaburini, al-maqbara, sehemu ambayo watu wanazikwa, huenda kila siku ya Alhamis na huswali au humswalia kila aliyekufa karibu katika siku hiyo. Kila Alhamis mtu anakwenda kaburini, aliona amezikwa punde tu ndiye anamsalia. Pengine kaburi lake anapoliona vile kwa bishi na ndo kwanza, basi sasa huyu kazikwa muda si mrefu, basi anamswalia mtu huyu. Na wakati mwingine baadhi yao huwa anaamua kumsalia babake mzazi ambaye amekufa miaka mingi huko nyuma. Kila Ijumaa yeye anaenda kaburini na anakwenda kumsalia. Haya mambo jamani yapo, na hapa Unguja yapo. Ukitaka kuyajua nenda Tumbatu. Tumbatu kila Ijumaa, kila sala ya Ijumaa kimalizika tu watu wanakimbilia makaburini. Tumoja kila mmoja amekaa kwenye kaburi, sawa ndugu yake, babake, mfano kama wale, kila wanafanya hivyo. Sasa shekhe anatuambia au muulizaji anauliza, nini rai yenu au mwongozo katika jambo hili? Watu kila Alhamis kwenda makaburini na kumswalia kila aliyekuwa amekufa muda si mrefu, lakini baadhi ya watu wengine kila Ijumaa na kwenda kaburini na kumsalia baba yake katika eneo aliyokufa aliyozikiwa. Tunataka mwongozo katika dini yetu juu ya kadhia hii. Ma ra'yukum fi hadha al-amr? Anasema shekhe, anajibu Sheikh Mahmud al-Misri Abu Ammar, rai mimi ninavyoona kitazama dini yetu tukufu na mwongozo una maelekezo haya, wanasema anna hadhihi salata bid'atun, swala hii inayoswaliwa kwa kila Alhamisi kwa mtu aliyekufa muda si mrefu, aenda mtu anamswalia. Sala hii kwa mtazamo wangu mimi ni uzushi.
Haina asili katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwani alikuwa mtume wetu Muhammad sallama yazuru al-qubura, yeye alikuwa akifanya ziara makaburini, wala yusalli alaihim, na wala yeye alikuwa hawaswalii. Anafanya ziara makaburini. Ziara ipo Waislamu, lakini si kwamba kila ukienda kwenye ziara basi uswali sala ile ya jeneza kule makaburini. Asema hakufanya hivyo. Wa innama yad'u lahum biduai almashru'i, yeye anaomba kuombea hao waliozikwa maeneo hayo dua ambayo ipo imewekwa kisheria, nayo ni hii: assalamu alaykum dara qaumi mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun yarhamu Allahu almustaqdimina minna wa minkum walmustaakhirin nas'alu Allaha lana wa lakum alafiya. Hii dua ndio mara nyingi akina makaburini Mtume sema dua hii anaiomba, lakini kwamba tukisema sala ni utaratibu mzima wa sala ya jeneza kama unavyoitambua kutoka takbira ya mwanzo mpaka takbira ya mwisho na kinachofanywa. Hili ndilo ambalo alisema shekhe haoni asili yake, kwa hivyo ni uzushi. Mtume salama akienda kaburini kufanya ziara, kikubwa anachofanya yeye ni kuomba dua ambayo ni maarufu, na ni hii ifuatayo ambayo kila Muislamu hata kama hajakusudia makaburini lakini akapita maeneo ya makaburi, basi anapaswa kusema dua hii: assalamu alaikum dara qaumi mu'minin, amani juu yenu enyi watu wa miji hii katika waumini, wa inna insha Allah bikum lahiquna, na kasisi akipenda Allah tutakuwa ni wenye kukutana. Wa inna insha Allah bikum lahiqun, na kasisi akipenda Allah kwenu nyinyi tutakuwa ni wenye kukutana. Kwa hivyo neno hili wa inna insha Allah bikum lahiqun, kauli inaashiria wazi yawezekana watu wa makaburini na maneno mapema mtu anayeomba wasikutane kwa sababu ya maisha yao walioishi duniani kabla ya kufa kwao. Lakini pia inaashiria kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye hajui ghaibu, ila lile ambalo anajuzwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hana uhakika na hawa watu itakuwaje. Lakini katika mtazamo wa kawaida, siku ya Kiyama waumini wote watakuwa sambamba, tena wakiongozwa na Mtume Muhammad salama katika kwenye pepo ya hali ya juu. Sasa ndio maana tunaambiwa idha sa'altumul janna, napoomba pepo, fasalul firdausa, ombeni na daraja ya juu ya pepo. Usiombe katika hali ya kawaida, ombe ile firdaus, daraja ya juu ya pepo, ombe hivyo. Kwa hivyo na wewe fanya jitihada ya kutosha katika ardhi hii, ukiishi vile ambavyo dini inavyotaka na alivyokueleza mtume wako Muhammad ili tuwe pamoja naye katika haudhi yake siku ambayo itamfaa mtu mali yake wala watoto wake. Kwa hivyo wa inna inshallah bikum lahiquna, si kila mmoja katika Uislamu anaweza kafa kukutana na Mtume salama, lakini sasa na wewe mwenyewe duniani hapo umeishi vipi na umeondoka katika hali gani. Ya Rabbi, tunaomba taufiki tufishe hali ya kuwa umeturidhia, tukutanishe pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yarhamullahu almustaqdimina minna wa minkum, Allah awarehemu waliotangulia katika sisi na katika nyinyi, walmustaqirina walmustaakhirina, na wale watakaofuata nyuma. Nasalullah lana wa lakum alafia, namuomba sana Allah tabaraka wa taala kwetu sisi na kwenu nyinyi alafia. Namuomba Allah tabaraka wa taala atukinge na mabalaa yote duniani, lakini ndani ya kaburi kadhalika, atupe maisha yaliyokuwa mema. Hii ni dua ambayo mara nyingi Mtume akiomba na iko ndani ya Sahihi Muslim, kitabu Janaiz. Wa amma salatu alaihim, ama kuwasalia wao, salatul janaza. Amma salatu alaihim salatul janaza, ama kuwasalia wao sala ya jeneza. Fahadha min albid'a, hii ni katika uzushi, hii ni katika uzushi. Fayajibu annahyu an hadha, ni wajibu jambo hili kulikanya na kulikataza, halina nafasi katika dini ya Uislamu.
Wa an nubayyina linnasi, na inapaswa sisi tuwabainishe watu, tuwaeleze watu, alladhina ambao yafalunahu, wanayafanya jambo hili, anna hadha la yaziduhum min Allahi qurba, jambo hili haliwazidishi kwa Allah ukaribu hata kidogo. Kinyume chake linawazidishia kuwa mbali na Allah tabaraka, kwa sababu wanafanya kitu ambacho sio sahihi. Wala yantafi bihi almayitu aidan, wala pia hanufaiki kwa jambo hilo maiti, liannahu bid'a, kwa sababu ni bid'a, kama jambo ambalo dini haikufanya, Mtume sama hakuagiza wala hakutekeleza, wao kalifanya, halina maslahi yote. Kwa hiyo maiti hana faida na hiyo swala unaifanyia na swala wewe, kwa sababu haipo katika mtazamo wa dini tukufu ya Uislamu. Hivyo ndivyo ambavyo Sheikh Abu Ammar Mahmud al-Misri anahitimisha kujibu swala hili katika maisha ya wanadamu ndani ya Uislamu katika ulimwengu tuliokuwa nao. Ama swala jingine anasema rajulun, ama maneno haya mwisho Sheikh chini amenukua, anasema ameyatoa Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala rahmatan wasia, juzuu ya 17 ukurasa wa 144 mpaka 145. Hapo ndipo alipoyanukuu maneno hayo na akayaweka hapo. Wa amma salatu alaihim salata aljanaza fahadha min albid'a, ama kwa sala wao ile swala jeneza, hii ni swala zushi. Maneno haya ameyanukuu na kuyakoti kwa mwanachuoni al-Allama Muhammad Saleh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Swala jingine nasema rajulun qatala zawjatahu, kuna mtu amemuua mkewe, thumma qatala nafsahu, kisha yeye akajiua. Kamuua mkewe na yeye pia akajiua. Fahal yusalla alayhi, je, mtu huyu ataswaliwa? Kamuua mke wake na yeye pale pale akaona hapana, kisha udhia na mimi sitaki, na akajiua. Kuepusha yanaweza kutokezea kwa naye bora ajimalize tu, na haya yanatokezea sana, hasa katika zama za leo. Mtu amekerwa na mke wake, pengine kamfumania au mfano wake, jambo limemuumiza. Kwa hiyo anaona bora mimi sina haja kwa naye huyu, anamuua, lakini anajua naye hayuko salama, na lazima atauliwa kwa ile madhila ya kunyanyaswa na kwa wapi, anaona bora mimi mwenyewe nimalize, naye akajiua. Sasa swala, huyu mtu aliyemuua mkewe naye akajiua, je, ataswaliwa baada ya yeye kujiua? Jawabu anasema Sheikh, naam, yusalla alayhi, huyu naye ataswaliwa. Lianna qatla nafsi, kwani kuua mtu, la yukhriju min alislami, haimtoi katika Uislamu wake. Wadalilu ala annahu la yukhriju min alislami, na dalili kwamba haimtoi katika Uislamu, qaulullahi ta'ala, tamko lake tukufu Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha faman ufiya lahu min akhi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Aya kamaliza hivyo. Anasema kuua mtu hakumtoa mtu katika Uislamu. Dalili ni aya tukufu ya Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kwa wameitwa watu walioamini. Maelezo yanayofuata ni yapi? Kutiba alaykumul qisasu fil qatla, mmefaradhishiwa, mmewekewa sheria maalum nyinyi ya kulipa kisasi kwa wale waliouliwa. Kwa hiyo hii mahalu shahid ina maana waliouliwa wako walioua, kwa maana walioua nao wauliwe. Kwa hivyo yule aliyeua naye ameuliwa, kwa sababu ameua, ingawa yeye mwenyewe kajiua mwenyewe, lakini hata angebakia kwa mzima kwa mujibu wa sheria naye auliwe. Kwa hivyo ameua.
Hiyo nukta ya kwanza. Lakini pia na yeye baadaye amekufa, kwa maana ameuliwa au amejiua. Lakini sifa iliyoitwa ni ya alladhina amanu, enyi mlioamini. Kwa hiyo si kafiri huyu, ni Muislamu huyu. Alhurru bilhurri, huru kwa huru, walabdu bilabdi, na mtumwa kwa mtumwa, waluntha biluntha, na mwanamke kwa mwanamke. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fatibau bil ma'ruf, ikiwa mtu atasamehewa chochote katika hilo la kuwa kwa ndugu yake, basi atekeleza kwa wema, kwa sababu aya inaonyesha wazi kwamba wakati mwingine unaweza kuua wale ambao wenye wahusika mawali wa yule uliomuua, wakasema basi sisi huyu asiuliwe, atupe fidia tu. Kuna fidia inaweza katolewa, ikatolewa pale, basi ikitolewa basi na wewe uitekeleze kwa wema hiyo fidia, usije ukakataa tena, kwa maana hiyo hutoweza kuliwa. Lakini taratibu uko pale pale, kwa maana yeye anaweza kauliwa kwa sababu ameua. Kwa hivyo kitendo cha kusema ya alladhina amanu, manake bado ni Muislamu, si kafiri. Fajala alqatila akha lilmaktuli, na amemfanya yule muuaji ni ndugu yake huyo aliyeuliwa. Faman ufiya lahu min akhihi, hii akhihi, fajala alqatila, Allah akamfanya yule muuaji akhan lilmaktuli, ni ndugu yule aliyeuliwa, ndugu yake huyo. Maana yake bila shaka aliyeuliwa ni muumini, muuaji bado toka ni muumini kwa sababu ndugu yake, bado wote ni waumini. Walau kana yukhriju min alislam, ingelikuwa swala hili linamtoa kwenye Uislamu, lam yakun akhan lahu, asingelikuwa ni ndugu yake. Walakin al-amru shadid, pamoja na hayo yote kwamba bado Muislamu, lakini jambo ni zito sana. Walakin al-amru shadid, lakini jambo ni zito sana. Wa in lam yukhrij min al-islam, hata kama halikumtoa kwenye Uislamu. Wakadhalika al-uquba shadida, lakini hakika adhabu yake ni kali sana, nzito. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah tabaraka wa taala, waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Angalia aya hiyo. Yeyote anayemuua muumini kwa makusudi, malipo yake ni moto wa jahannam, khalidan fiha, atakaa humo milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah tabaraka wa taala amemghadhibikia. Wa la'anahu, na amemlaani. Wa a'adda lahu, amemwandalia yeye adhaban adhima, adhabu kubwa sana. Kwa hivyo ukiangalia hii ndugu zangu katika imani, khamsu uqubati, adabu tano, adhabu tano amewekewa huyo mtu mmoja tu kwa kesi aliyefanya. Adabu tano. Jahannam, kwanza ataingia katika moto wa jahannam. Adhabu ya kwanza hiyo, kuingia katika moto wa jahannam. Adhabu ya pili alkhuludu fiha, kwa sababu kuna watu wataingia mwisho wa siku Allah kwa rehema zake watatoka, lakini huyu alkhuludu fiha, atakaa humo milele. Jambo la tatu, waghadhiba Allahu alayhi, Allah amemghadhibikia sana. Fikiria, wote wanaoingia motoni si kwamba Allah amewaridhia, lakini huyu imekuja kabisa neno ghadhiba, ghadhabu zake Allah kwa huyu ni kubwa zaidi. Na kama ni kubwa zaidi, basi ujue namna ya kuadhibiwa motoni itakuwa tofauti. Kama ulivyokuwa wewe na ghadhabu na mtu utakavyomwadhibu na yule ambaye una ghadhabu ni tofauti. Kwa hivyo ghadhabu za Allah kwake yeye huyu, kwa kuwa zimetajwa hapa, maana kuna ziada fulani kwake yeye. Kwa hiyo hata akiwa ndani ya moto wa jahannam atachofanyiwa yeye kitakuwa tofauti. Walanahu, na Allah amemlani, amekuwa mbali na rehema za Allah tabaraka wa taala. Jambo la nne. Jambo la tano, aadda lahu adhaban adhima, Allah tabaraka wa taala kamwandalia adhabu kubwa sana. Fal amru laysa bilhayyin, kwa hivyo jambo si jepesi, jambo zito sana. Lakin la yukhriju min alislam, tendo hilo la kuwa hali mtoe katika Uislamu. Wa yusalla alayhi, ataswaliwa, wa yud'a lahu bil maghfira, na ataombewa yeye maghfira kwa Allah tabaraka wa taala. Wa fadlullahi wasi'u, na fadhila za Allah ni nyingi sana, hazina kipimo wala hazina mpaka. Hayo maneno ambayo amenukuu katika fatawa Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah taala. Fatwa yake ni mjaladi wa 17, lakini ukurasa wa 150. Qultu, anasema wal maqsud bil khulud fiha, madhumuni ya al khulud fiha, kukaa milele katika moto. Hili ni khulud fiha tumika hapa, anasema tulul mukthi, anasema hiyo inaonyesha wazi kwamba pamoja na kwamba yeye ni muumini si kafiri, anayekaa motoni milele, aliyekufa aliyekuwa kafiri, maanake mshirikina, lakini huyu hakuwa na shiriki zaidi ya kuua, basi yeye al-khuludu fihi maanake tulul mukthi ni kukaa muda mrefu zaidi tu, atakaa muda mrefu sana motoni, ndio maana khalidan fiha. Al-mukth, atulul mukthu, yani kukaa kwa muda mrefu. Wadhalika, na hilo lianau la yukhalladu fi annaru mu'minun abada. Anasema kwa sababu itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba siku zote muumini vyovyote atakavyokuwa akafa bila kuwa na shiriki, lakini ana makosa ameyafanya, alikiwemo kama hii na mengineyo, atakaa motoni kwa muda, lakini hatokaa milele, ila kwa sababu ameua, ukaaji wake utakuwa ni muda mrefu zaidi, lakini mwisho wa siku atatoka tu, kwa sababu yeye amekufa hali ya muumini, hakufa hali ya kuwa kafiri. Amekufa hali ya kuwa hana shiriki, amekufa hali ya kuwa hana shiriki, lakini ana makosa makubwa aliyomfanya yeye aweze kukaa katika moto kwa muda mrefu. Wanasema Sheikh, makusudio hapo atulul mukthi ni urefu kukaa ndani ya moto wa Jahannam, wa dhalika li'annahu la yukhalladu fi nari mu'minun abada, na kwa sababu muumini hakai motoni milele. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Allah tabaraka wa taala yeye yuko juu ya kila kitu na yeye ndio anayejua zaidi. Amecomment kwa kumalizia maneno hayo kwamba muumini hakai motoni milele, na hili ukisoma katika milango ya tauhidi basi utakumbana nalo hili kwamba katika itikadi ya Sunna Jamaa, ukitazama dini yetu Qur'ani, Sunna na maelekezo ya Mtume salama, basi muumini hasa aliyekufa, ieleweke, muumini aliyekufa hapa duniani hakuwa na shirki, manake huyo ni muumini. Ama makosa kama akionayo ambayo si shirki inayomsababisha kuingia motoni, basi anaweza kuingia motoni, faniyadhu billahi min dhalika, lakini mwisho wa siku ataondoka. Lakini huyu mwenye kosa hili zaidi na kuua, basi ukaji wake utakuwa ni muda mrefu ndani ya moto, lakini ataondoka, atatoka ndani ya moto wa Jahannam. Ndugu zangu ni waumini, usiombe wala usifikirie wala usiwaze hata sekunde kwamba si vibaya nikaingia motoni kidogo, acha nifanye starehe duniani. Ndugu zanguni, wa inna yawman inda Allahi ka alfi sanati mimma ta'udun. Qur'an nasema siku moja ambayo inajulikana huko ni sawa sana miaka 1000 ambayo mnahesabu. Miaka 1000 ni siku moja kule. Sasa hebu fikiria miaka yako 1000 siku moja, halafu unaambiwa utakaa pengine miaka 800. Subhanallah, unawezaje wewe katika mazingira kama hayo? Ni hali ngumu sana Uislamu. Ni swala la kuwa na hima kubwa, kujituma sana, kumwomba sana Allah tabaraka wa taala kweli kweli. Hasa dua ndo kila kitu Uislamu. Sisi hatuna tuliozalo ila kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Na yeye akasema niombeni, uduuni astajib lakum, niombeni mimi nitakuitikieni. Kwa hiyo tukithirishe sana kufanya sababu, lakini tumuombe sana Allah tabaraka wa taala. Anasema ya kwamba idha kana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama lam yusalli ala alladhi fi dhimmati daynun fahal hadha khasun bihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama ani adamu salati ala almuadini wa limadha la yakunu min ba'd al-a'imma su'alun an al-mauta alladhina yusalluna alayhim. Swala anauliza Itakapokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakumswalia yule ambaye katika dhima yake kuna deni, fahal hadha khasu bi, je, swala hili lilikuwa ni special kwa yeye mtume tu, kwamba yeye tu ndo asiwasalie watu wenye dhima deni sallallahu alaihi wasallam? Ani ala masalati ala almadini, nakusudia kutomsalia yule anadaiwa. Walimadha la yakunu min ba'd al-aimma, kwa nini basi isiwe kwa baadhi ya hawa wanawachuoni au maimamu sualun anil mauta alladhina yusalluna alaihim, kusiwe kuna suali kuuliza kwa wale maiti ambao wao wanawasalia katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo swala la Mtume salama kutomsalia mwenye deni, hili ni jambo ambalo ni maalum kwake yeye, asiswalie, anakusudia hivyo. Na je, kama hivyo ndivyo ilivyo, wanawachuoni au maviongozi maimamu katika misikiti, kwa nini kusiwe kuna question kuhusiana na wao juu ya kumswalia mtu ambaye anakuwa na deni ndani ya msikiti? Kwa hiyo swala ni moja, lakini inaonekana kama lina kitoto cha ziada, ikiwa kama jambo lile ni khas kwa Mtume salama, sawa, lakini kama si khas, na maana kama ni mfano na sisi, kwa nini hawa viongozi wanawasalia watu ambao wana madeni ndani ya misikiti? Anasema inna rasula sallallahu alaihi wasallama kana, alikuwa la yusalli ala man alayhi daynun la wafaa lahu, alikuwa Mtume salama hamswali yule ambaye ana deni na hana jinsi yote ya kulipa, hakuna mtu wa kumlipia. Kana la yusalli ala man alayhi daynun la wafaa alayhi, hakuna wa kulipia. Lakin lama fataha Allahu alayhi, Allah tabaraka wa taala alipompa nguvu ya utawala, mamlaka duniani, akapata nguvu ya uongozi, utawala, swara yakulu, akawa anasema man kana alayhi daynun fa alayya qada'uhu, yote ambaye atakuwa na deni basi mimi ndiye mwenye dhamana kulipa deni hilo. Wakati wote tayari kashamiliki dola. Kwa maana hiyo wana misingi yote, mazingira mazuri ya kuhifadhi na kumaintain uchumi wao. Maana hiyo atakayekufa na deni basi ni wajibu wangu mimi kusimamia, si kama yeye, kama kiongozi anayesimamia, na yeye ndio kiongozi wa mwisho. Kwa hiyo dhamana yeye. Hadithi hiyo akhrajahu Bukhari, kitabu al-Faraid, babu qawlu nabii sallallahu man taraka malan fali ahlihi faswara yaqdi anin nasi duyunahum wa yusalli alayhim, akawa Mtume salama anawalipia madeni hao wenye madeni na kisha anaweza kuwaswalia. Wa amma binisbati lighairihi, ama kwa upande wa asiye kwa yeye ni mwingine, fasahihu anna fi dhalika tafsilan, kauli ilikuwa sahihi katika jambo hilo, kidogo kuna upambanuzi kidogo au kuna ufafanuzi, tuweke ueleweke. Anasema fa in kana ar-rajulu lahu qimatu fil mujtama, ikiwa mtu anaye nafasi, ana hadhi katika jamii, wa idha taraka salata ala hadha almadin, akiacha kumswalia huyu mwenye madeni, itta'adha an-nasu bidhalika, watu watawaidhika juu ya hilo. Anasema wa fa in kana rajulu lahu qimatuhu fil mujtama, mtu ambaye ana hadhi katika jamii, mwanachuoni mkubwa, ni marejeo, anategemewa, hasa huyu. Wa idha taraka salata ala hadha almadin, akiacha kumswalia huyu anayedaiwa, itta'adha nnasu, watu watawaidhika bidhalika jambo hilo, wakhaffafu min aduyuni alaihim, na wataweza kumfanyia wepesi katika madeni kwa wao.
Falyafal iqtidaan bi rasulillahi sallama, basi mtu aina hiyo afanye kwa ajili ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma idha kana min amati nnas, ama ikiwa ni mtu ambaye ni katika jumla ya watu tu, ni mtu wa kawaida, si kwamba mwenye hadhi kijamii katika masuala ya dini. Wa annahu idha taraka salata ala almadini, akiacha swala kumsalia ambaye inadaiwa, lam yantahi nasu anid daini, watu hawatokoma na madeni, yani hawatowaidhika watu kwa sababu yeye hana nafasi yote. Ama yule mwenye nafasi inajulikana kwamba akiwepo huyu kidogo mtu anapata ile ahueni na kuhisi kwamba la, lakini kajitenga mtu mwenye heshima, mwanachuoni kidogo mawaidha yatapatikana, lakini kwa mtu wa kawaida tu hata akiacha hakuna athari yoyote, ni tofauti. Wala yaziduhu dhalika illa shamatatu bihi wa sabban lahu fala yaf'al, haitomzidisha yeye ila ni shamatatu bihi, ni kuonekana kufurahia zaidi matatizo ya mwenzake na matusi tu dhidi yake. Itakuja hivyo tu, hakuna chochote kitakuja, kitakuja ni hivyo. Fala yaf'al, basi huyu mtu aina hii asifanye hivyo. Fahunaka farqun baina rajul lahu qimatu, kwa hivyo huko kuna tofauti baina ya mtu ambaye anayehadhi katika jamii wa itibaruhu, na namna anavyozingatiwa katika jamii yake, fil mujtama, katika jamii. Idha fa'ala shay'a, akifanya kitu, kabilahu nasu, watu wanakikubali, waqtadu bihi, na wanakiga, wanakifuata au hicho kitu kukiga. Wa shakhsun akhar, na mtu mwingine, laisa lahu hadhihi alqima, hana hadhi yote katika jamii, yupo tu. Wala ziduhu fi'lu dhalika, haimzidishie kufanya jambo hilo ila sabban wa shatman, ila tu ni matusi na lawama tu, atalaumiwa tu na kuna matusi tu basi, utafanya hivyo watu. Kwa hivyo huyu fala yaf'al, asifanye hivyo. Wa huwa fi ghani wa fi ghina an hadha, yeye hahitaji kufanya hivi, haipaswi yeye kufanya hivi. Yani kwa ufupi ni kwamba mtu wa kawaida ambaye hakuna athari yoyote akiacha kusalia katika jamii kuaidhika kwayo, bali kinachotokezea ni lawama na matusi dhidi yake tu, kwamba wewe imekuwaje wewe kadha kadha. Sasa kama hali hiyo, huyu haipasi aende akamsalie. Ama ikitokezea mtu ambaye jamii inamtambua na kwa kweli akishindwa kusalia watu watawaidhika na watakuwa makini katika masuala hayo, hii haina tatizo. Kwa hiyo maana akasema hili jambo lina kidogo lipambanuliwe, lifahamike. Kwa hiyo kuna aina mbili za watu, kuna wanachuoni wamfuate mtu sana alifanya hivyo, na wale ambao watu wa kawaida, basi hawa wamsalie mtu aina hii, wasishindwe kuweza kumsalia. Tayeb, swala letu tukilihitimisha alosema, idha kana an-nabiy sallama lam yusalli ala alladhi fi dhimmati daynun fahal hadha khasu bihi sallallahu alayhi wasallam, ani adamu salati ala al-madin, walimadha la yakunu min ba'd al-a'imma as-su'al an al-maut alladhina yusalluna alayhim. Jambo hili ni maalum kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanakusudia kuto mswalia mtu mwenye deni, kwamba hili linamhusu yeye tu. Na kwa misingi hiyo, kwa nini hawa maimamu wanapotaka kuswalia jeneza, kwa nini wasiwaulize? Yani wao wanawauliza wahusika juu ya maiti na madeni, wasisalie salie tu moja kwa moja, kwa kuwa msema hakusalia watu wenye madeni. Kwa hiyo swala hili lilivyojibiwa, kuna kitu nataka nikiongezee hapo ili tufahamu zaidi. Mtume Muhammad sallama mwanzo wakati hana nguvu ya kiuchumi, kwa maana dola hanayo, hawatu yeye alikuwa hawasalii, anawacha, anaambia sulu ala akhikum, salini mwenzenu, yeye anakaa pembeni kuadabisha hili swala. Lakini once alipopata nguvu ya kiutawala, basi akamwambia yote atakayekufa na deni, dhamana ni mimi nitalipa deni hilo, kwa maana dola italipa, isimamia. Sasa akasema Sheikh, Tuje kwa mtu ambaye si mtume na si mazingira yake hayo, kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili swala likoje? Ndio akasema hapa kidogo hatujibu moja kwa moja direct, lazima tupambanue. Kuna aina mbili za watu. Moja, mwanachuoni jamii inamtegemea na hadhi, ambaye kwake patapatikana nasaha na mawaidha ikiwa atamwiga Mtume sema kutosalia watu madeni. Kwa hiyo kadhalika hapa ifahamike ya kwamba ikiwa katika mazingira ya kawaida Waislamu hao wanaishi katika mazingira ambayo hawana nguvu kiutawala, hali zao ndio hivyo hivyo, na huyu bwana ana deni na uwezo wa kulipa haupo, basi huyu mwana wa chuoni ajitenge, awachie watu wa kawaida wamsalie, ili watu wawaidhike na ili swala. Ama yule mtu ambaye hana nafasi yote kijamii, basi huyu amsalie, asiseme yeye anamfuata Mtume salama kwa nafasi yake, bado ile nafasi ya nasaha haitopatikana, yule au wahusika hawatopata mawaidha kwa sababu yeye nafasi yake ni ya kawaida tu. Kwa hiyo amsalie, kwa sababu asipoenda inawezekana yeye maneno akaja kwake, ataonesha kwamba kafurahia jambo hilo na jambo zuri kwa Muislamu, lakini pia lawama na matusi yatakuwa dhidi yake. Kwa bora yeye amswalie yule mtu ambaye anadaiwa. Hivi ndivyo ilivyohitimishwa. Sasa kuna wakati tupambanue ya madeni. Kuna watu wa aina mbili katika jamii yetu ya leo. Kuna mtu ana deni na deni lake si kwamba hana uwezo wa kulipa, uwezo wa kulipa anao, lakini ule ukorofi wa nafsi yake unampelekea kutojali haki ya mtu mwingine. Amekopa, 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 halipi huyu, kila kiambiwa halipi, uwezo nao. Mwisho wa siku akaja akapata mtihani mkubwa katika maisha yake, ima majanga akamtokezea, mali ikateketea, mfano kama huo, wakati nafasi ya kulipa alikuwa nayo, lakini hakutaka kulipa kwa makusudi. Sasa hili ndio ambalo linalozungumzwa zaidi kwamba ni mawaidha watu wa aina hii wawaidhike, wasifikie hatua hii. Umekopa, nafasi imepatikana, lipa, usibaki nalo. Na kuna watu bana anadaiwa na si kwamba anafanya kusudi, hapana, mazingira yake toka awali bado yakuwa mazuri, kajitahidi kufaiti mpaka anafika kufa, hajaweza kufanikiwa, hao tofauti. Basi hapa nafasi na huruma ya Waislamu kuanzia wahusika wake wa karibu na Waislamu wenzake wawe tayari kumsaidia kumlipia deni huyu mtu awe salama mbele ya Allah tabaraka wa taala, na kinachoombwa hapa kiweze kumsaidia. Kwa hilo tulifahamu katika mawanda hayo na katika mazingira hayo. Nukta yetu ya mwisho leo anasema, law dakhala rajulu wa wajada jamaa yusalluna ala janazati fasalla mahum wa yuridu an yabqa fi almasjidi hal tujzi'uhu salatuhu hadhihi min an tahiyati almasjidi. Lait kama mtu ataingia, yani anakusudia msikitini, akakuta kundi la watu wanaswalia jeneza, akasali nao, na yeye alikusudia an yabqa fil masjid, abakie msikitini kama itikafu au vote kafuko, lakini abakie msikitini, kama aendelee na qiraa vote kafuko, lakini alikusudia abakie msikitini. Fahal tujzi'uhu salatuhu hadhihi an tahiyati almasjidi, hii sala ya jeneza itamtosheleza yeye kwamba hapatokuwa na haja tena yeye kusali tahiyatul masjidi? Basi akishamaliza jeneza limetoka, yakabakia pale bila kusali tahiyatul masjidi, itamtosheleza sala ya jeneza hii, ikawa basi hakuna haja tena kusali raka mbili za tahiyatul masjidi. Jawabu anasema la yajlisu hata yusallia rakataini, asikae mpaka sala raka mbili. Lianna salata aljanazati, wa swala ya jeneza laysat min jinsi salati rakataini, sio jinsi ya sala raka mbili, tofauti. Hii sala ya jeneza unasimama mwanzo mwisho, ile una rukuu na taraka ina kila kitu, kuna adhkari zake tofauti. Kwa hiyo ni vitu vile tofauti, haitomfalia kutosheka na sala jeneza ikawa ndo tatu masjidi ikashamaliza, la, itamlazimu tena akimaliza sala jeneza sala raka mbili tatu masjidi azisali, ndipo akae katika msikiti.
Laisat jinsi salati rakataini fala tujziuhu ani tahiyati almasjid, kwa hiyo haitomtosheleza yeye na sala ya tahiyatul masjidi katika msikiti ambayo ameukusudia. Anasema neno hayo Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala rahmatan wasia, juzuu ya 17 ukurasa 156. Inshallah taala tufike hapa. Muombe Allah tabarak wa taala atupe faida, atunufaishe kwa tunachokijua na tunachokisoma na kujua, na tujalie inshallah tuwape faida watu wengine biidhnillahi tabarak wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.